Naitwa Francis Mdoe, ni afisa mkuu mwandamizi kutoka Benki Kuu ya Tanzania, Dodoma. Karibuni sana katika maonyesho ya wakulima Nane Nane 2024. Na upande wangu mimi nitazungumzia zaidi kuhusu umuhimu wa kuzitunza fedha zetu za Tanzania. Fedha zetu za Tanzania zimetengenezwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hivyo kila Mtanzania ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anazitunza hizi fedha ili ziweze kuendelea kuwepo katika mzunguko kwa muda mrefu zaidi. Kuna usemi ule wa kawaida ambao unazungumza kwamba kitunze kidomo. Kadri jinsi Mtanzania atakuwa anashiriki katika utunzaji wa hizi fedha, ndivyo zitakapokuwa zitakuwepo kwenye mzunguko kwa muda mrefu zaidi. Na kwa kufanya hivyo, kwa upande wetu sisi kama Benki Kuu na serikali kwa jumla, itasaidia katika kupunguza gharama za kuchapisha fedha. Kadri kasi ya uchakavu na uharibifu inapokuwa kubwa, ndivyo gharama za uchapishaji nazo zinavyoongezeka, kwa sababu tuna wajibu kuhakikisha kwamba kuna fedha za kutosha katika mzunguko ili watu waweze kuzitumia na kuendelea katika shughuli zao mbalimbali ikiwemo kilimo, uvuvi na ufugaji. Kwa hivyo kuna njia kubwa ambazo tunazipendekeza kila mtu awe anazitumia katika kutunza fedha zetu. Kwa upande wa wanaume inasisitizwa sana wanatumia wallet kwa kifupi, au kwa Kiswahili cha rahisi wallet ni kama ni pochi ya wanaume. Unapotunza fedha katika wallet, fedha ile inakaa katika hali ya kunyoka, inaingizwa ikiwa imenyoka kama hapa inavyoonekana, na hata unapokunja ile wallet yako mkunjo unakuwa ni mmoja na sio mkunjo wenye kona kali, ni mkunjo wenye soft corner. Na inapokaa katika mfuko, fedha hiyo inakuwa haikutani na kitu kingine, kwa sababu inakuwa tayari iko ndani ya wallet, na fedha ile inakuwa iko salama zaidi na haikutani na mikunjo kunjo. Kwa upande wa kina mama pia nao wana pochi zao ambazo zao ndio nzuri zaidi, kwa sababu za kwao zinakuwa ni ndefu kuliko za wanaume. Kwa hivyo fedha inapohifadhiwa katika pochi zile inawekwa katika hali ya kunyoka bila kunja kunja. Endapo elimu hii itakwenda kwa kila mwananchi, basi fedha hizi zitakuwa katika mzunguko kwa muda mrefu, kwa sababu hali ya uchakavu itakuwa ni ndogo, na kwa kufanya hivyo basi itatusaidia kabisa kupunguza katika gharama za kuchapisha fedha mpya kila wakati. Na fedha hizo zitakazookolewa basi zitasaidia katika kutumika katika sekta nyingine ambazo ni za uhitaji katika uchumi wetu. Tunasisitiza sana wananchi wote pale walipo na shughuli zao za kiuchumi wahakikishe kwamba hawafanyi lolote lile ambalo linachangia katika kuharibu au kuchakaza fedha hizi za kwetu, hususan noti za Tanzania. Kwa upande wa kina mama wanashauriwa kwamba wasiweke fedha au noti hizo katika sehemu zile za kifuani, au wasiweke katika upindo za kanga na kukunja kwa nguvu. Kwa kufanya hivyo fedha ile inakuwa imejikunja sana, na hivyo endapo fedha itakuwa imekunjwa sana, inapunguza uhai wa noti ile na itaweza kukaa katika mzunguko katika kipindi cha muda mfupi sana, na kutokana na kudhoofika baada ya kukunjwa sana. Hali kadhalika noti inatakiwa isichore chorwe wala isimwagiwe wino na wala isiwekewe kitu chochote kile ambacho kinaharibu ile sura ya noti. Kuna vitu kama vile mafuta ya taa, bizari, damu ambayo kwa wale wanauza nyama katika mabuchas, na wale ambao wanauza michicha wanapenda Kumwagia maji ili mchicha ule uwe fresh wakati wote, na hali kadhalika wanapopokea malipo wanapokea na mikono yao ikiwa bado katika hali ya ubichi ubichi.
Na mmekuwa mkitumia kwa namna gani majukwaa mbalimbali sasa kuweza kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna bora zaidi ya kuweza kutunza fedha?
Asante mtangazaji. Benki Kuu imekuwa ikitumia majukwaa mbalimbali, moja wapo ikiwemo ni vipindi vya television ambapo kwa upande wa TBC vinatoka kila siku ya Jumapili, na kuna tunatumia pia redio, na kana kwamba hiyo haitoshi, tunakwenda wananchi kule waliko, maeneo yote yenye mikusanyiko mingi ikiwemo masokoni, kwenye stendi za mabasi, mashuleni, shule za msingi, za sekondari pamoja na vyuo, na maeneo yote yale ambayo tunaona kama yana mikusanyiko mingi ikiwemo kwenye minada ya mifugo. Zoezi hilo tumekuwa tukilifanya kila mwaka karibu nchi nzima kwa kutumia ofisi zetu ambazo ziko kanda zote katika nchi yetu.
Wito sasa kwa wananchi ambao wamefika na wanataraji kufika katika maonyesho ya wakulima Nane Nane ambayo yanaendelea katika viwanja vya Nzuguni hapa jijini Dodoma.
Na wasihi sana wananchi wote wafike katika banda la Benki Kuu lililoko viwanja vya Nane Nane Nzuguni ili wapate kujifunza mengi kutokana na maonyesho haya yanayoendelea hapa. Benki Kuu ina majukumu mengi, mtapata kujifunza na kuyajua, na vile vile mtapata kufahamu elimu ya kutambua alama za usalama zilizopo katika noti zetu za Benki Kuu ya Tanzania ili kujiepusha na hasara inayotokana na kubambikiwa fedha ambazo ni bandia. Na wahalifu wa namna hiyo wanalenga sana wakulima, wafugaji na wavuvi ambao pia ndio wafanyabiashara ndogo ndogo ambao ndio umma ulio wengi katika nchi yetu. Kwa hivyo fika Benki Kuu upate kujua na kujifunza majukumu yetu na pia kupata hizi elimu mbalimbali ambazo zinatolewa katika banda letu hapa Benki Kuu. Kwa hivyo nawasihi sana wananchi wafike katika banda letu la Benki Kuu. Karibuni sana.